Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mahujaji wa matumaini, Jubilei 2025. Basi kama ambavyo tumesikia kwenye utangulizi wa misa katika Dominika hii ya 15 ya mwaka C, kwa namna pekee katika jimbo letu kuu la Dar es Salaam tunaadhimisha Ekaristi hii ili kumwombea na kumwenzi hayati Laurian Kardinali Rugambwa, yeye ambaye alikuwa ni askofu wetu wa jimbo kuu la Dar es Salaam, askofu wa pili wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Na utume wake si tu katika jimbo kuu la Dar es Salaam, tukitambua kwamba yeye kama askofu wa kwanza Mwafrika katika kanisa la Tanzania alikuwa askofu wa Rutabo, baadaye askofu wa Bukoba na baadaye askofu wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Na mbali na kwamba alikuwa askofu wa kwanza Mwafrika katika kanisa la Tanzania, lakini pia ndiye kardinali wa kwanza Mwafrika. Tulipata bahati hiyo ya pekee kama kanisa la Tanzania kumtoa yule ambaye ndiye kardinali wa kwanza katika bara la Afrika, kardinali Mwafrika wa kwanza. Kwa tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu tunapomwombea na kumwenzi, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa namna pekee sisi wana jimbo kuu la Dar es Salaam, kwa sababu tulipata bahati ya kuhudumiwa naye katika jimbo letu kuu la Dar es Salaam. Maadhimisho haya ya siku ya Kardinali Rugambwa, Cardinal Rugambwa Day, katika jimbo letu tumeanza, huu ni mwaka wa 4 sasa, tangu mwaka wa 2021, na tarehe ambayo kijimbo huwa tunaiadhimisha au mipango kwa ajili ya maadhimisho hayo ni tarehe 12 ya mwezi Julai, siku ambayo alizaliwa Kardinali Rugambwa, tarehe 12 Julai mwaka 1912. Na ndio sababu ya kuwa na maadhimisho haya katika kipindi hiki, na siku yenyewe ilikuwa ni jana. Kwa hivi askofu mkuu akawa amependelea katika adhimisho hili la leo katika Dominika ya 15 tuweze kufanya maadhimisho haya. Na maadhimisho haya tangu yameanza yamekuwa yakiambatana na utoaji wa huduma katika hospitali yetu ya Kardinali Rugambwa. Mbali na kutuhudumia kama wanajimbo kuu la Dar es Salaam katika nafasi mbalimbali za kichungaji kama askofu wetu mkuu, lakini pia tunamwenzi kwa namna pekee na kumkumbuka kwa namna pekee kwa kuanzisha hospitali hii ya Kardinali Rugambwa ambayo mpaka sasa tunafahamu na tunaona ubora wake katika utoaji wa huduma na hata upandaji wa hatua kwa hatua katika levo za huduma kama hospitali. Kwa hiyo yote ni matunda yake, matunda ambayo yametokana na kazi yake ya kichungaji katika jimbo letu kuu la Dar es Salaam, katika kanisa la Tanzania na kanisa la Afrika na kanisa la ulimwengu mzima. Wapo ambao pengine kati yetu walipata bahati ya kumfahamu ana kwa ana, kumfahamu kwa karibu. Wapo baadhi yetu ambao walipata bahati ya hata kupata masakramenti kutoka kwake.
Mimi binafsi angalau kumbukumbu hiyo ninayo, alinipatia sakramenti ya kipaimara mwaka 1991. Na sasa wakati ule bado sio wadogo hivi, tunakuwa Baba Mwadhama alikuwa ni mrefu, unamwangalia hivi wale waliokuwa wanamfahamu, alikuwa ni mrefu. Na nilipata bahati pia ya kusoma katika seminari ya Visiga ambayo alianzisha yeye. Mimi nikiwa mwanafunzi wa kundi la tatu la waseminari wa Visiga seminari. Kundi la kwanza lilianza mwaka 90 na baadaye wakarudia tena mwaka 91, alafu sisi wengine tukafuata. Na daima alikuwa anakuja kututembelea seminarini. Tulisikia fahari kuwa pamoja naye baba yetu alipofika kututia moyo kama wa seminari. Seminari ndio imeanzaanza tu jimboni. Kwa hivi tuna kila sababu kama nilivyosema, kama wanakanisa la Dar es Salaam, wanakanisa la Tanzania, kumuenzi kwa namna ya pekee katika huduma yake kama mwanakanisa, huduma yake ya pekee katika kanisa letu. Na katika kuendeleza gurudumu hilo la kumwenzi, basi limeanzishwa pia kundi la marafiki wa Kardinali Rugambwa ili kuendelea kuwafahamisha jamii, hasa wale ambao hawafahamu Kardinali Rugambwa ni nani. Basi kundi hilo lipo kwa ajili ya kuendeleza hayo matashi mema ya kumwenzi Mwadhama Kardinali Rugambwa.